Naitwa Venant Daudi, ni mbunge wa jimbo la Igalula. Leo tupo kwenye maonyesho haya ambayo yameletwa hapa na wizara yetu ya nishati ambayo inategemea kuwasilisha bajeti yake hapo kesho. Kwanza tumekuja hapa kuona jinsi wizara hii inafanya kazi. Jambo la kwanza ambalo kama sisi wawakilishi wa wananchi tumekuja hapa pamoja na tutaongea bungeni, lakini tumekuja hapa kujiridhisha kile kinachoendelea katika maeneo yetu. Tumepita kwenye mabanda ya hususan katika TANESCO, lakini tumepita mabanda yanayohusu REA, miradi ambayo inaendelea katika maeneo yetu ya jimbo letu. Hususan katika jimbo langu la Igalula lenye vijiji 58. Mpaka saizi nishati ya umeme almost iko katika 60%. Kwa hiyo kuna 40% ambayo bado hawajapata nishati ya umeme. Kwa hiyo vijiji zaidi ya 33 bado havijapata umeme kati ya vijiji 58. Kwa hiyo bado kuna haja kubwa ambayo serikali atakuwa ifanye. Lakini nimefika kuonana na mkandarasi wangu ambaye anatekeleza mradi, lakini vile vile tumeonana na watu wa REA, wametuhakikishia kabla ya mwaka huu 2023 kuisha, vijiji vyote vya jimbo la Igalula vitakuwa vimepata umeme. Kwa hiyo matarajio yangu katika bajeti hii tunayokwenda ni kuongeza kasi ya upatikanaji wa umeme. Lakini jambo lingine ambalo linawasumbua wananchi wangu ni katika ya umeme ambayo wizara inatakiwa ichukuliwe serious. Tumekuwa na changamoto ya upatikanaji, yani ukatikaji wa umeme. Bado wizara inajipanga, lakini tumejaribu kuongea na watu wa TANESCO. Wanasema kuna matengenezo ya muda kwa muda, ya mara kwa mara katika maeneo yetu, lakini katakata ya umeme imekuwa kubwa. Kwa hiyo tunategemea kesho waziri aje na commitment ya kujua anakwendaje kukomesha tatizo la ukatikanaji wa umeme katika nchi yetu na maeneo yetu, hasa katika majimbo ambayo tunawakilisha wananchi wetu.
Majina naitwa Deus Clement Sangu, ni mbunge wa jimbo la Kwela liko mkoa wa Rukwa. Nafurahi kwenye wiki ya maonyesho katika viwanja hivi vya bunge ambavyo karibia taasisi zote za Wizara ya Nishati ziko hapa na zimetupa fursa ambayo kama wawakilishi wa wananchi kuona namna wizara inavyofanya kazi, taasisi zake na pia kuoji, manake kwa muda mwingine tunashindwa kufika kila mahali kwa wakati mmoja. Ni kama wizara nzima na taasisi zake ziko kwenye viwanja vya bunge. Kama wawakilishi wa wananchi tumepata fursa ya kujifunza mambo mengi, kwa sababu kila taasisi iliyopo ndani ya wizara hii ina jambo linalohusu wananchi kwenye maeneo yetu ambao sisi ni wawakilishi wao ndani ya bunge. Lakini mimi jambo kubwa ambalo limenipa faraja katika maonyesho haya, tumepata pia fursa ya kukutana na wakandarasi. Pamoja kwamba tunakutana nao site, lakini hapa panatuunganisha viongozi wa wizara pamoja na wakandarasi, tunajadili changamoto kwa pamoja na tunatafuta njia ya kwenda mbele zaidi, hasa usambazaji wa umeme mradi ya REA. Mimi nina vijiji 59. Kufikia Machi mwaka huu ulikuwa vimepata vijiji 9 tu. Sasa baadaye interval ya miezi miwili baada ya kupushi, tunaona sasa kuna progress. Almost tunaenda vijiji 30 kwenda 40, na tunaamini kufika Julai vijiji vyote kwenye jimbo langu la Kwela vitakuwa sasa vimepata umeme. Lakini jambo la jumla ambalo tumepata ufafanuzi mzuri ni juu ya mradi wa gridi ya taifa. Kwa maana mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa michache iliyokuwa imebaki haijaunganishwa na gridi ya taifa. Hivi ninavyoongea, kwa ufafanuzi wa waziri na wataalamu wa wizara tumeeleza kwamba huu mradi wako kwenye hatua ya manunuzi na wanataraji mwezi ujao wasaini mikataba, na mwezi wa 7 mkandarasi wa kuunganisha gridi ya taifa mkoa wa Rukwa na Katavi baadaye aingie site kwa miezi 24. Na ni mradi mkubwa kimsingi, unaanzia kwa sababu wanatepu umeme Iringa ambao ni takriban kilomita 620 kwenda kufika mkoa wa Rukwa. Na jambo kubwa nashukuru tayari fedha zipo zaidi ya dola za Kimarekani milioni 569 ambao ni sana trilioni 1.6 za fedha za Kitanzania. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, na hili tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali. Ni muda mrefu sasa mkoa wa Rukwa umekuwa kama uko gizani. Tunategemea sana umeme toka nchi jirani ya Zambia, kituo kile cha Mbala. Na kweli imekuwa shida, muda mwingine tunabidi wajali kwanza mahitaji ndani ya nchi yao, na kumekuwa katika umeme kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkakosa umeme hadi wiki nzima. Kwa hiyo tunashukuru sasa mradi huu Wa gridi ya taifa utaenda kuondoa tatizo kwenye mkoa wa Rukwa, na tunaamini baada ya miezi 24 mkoa wa Rukwa sasa swala la upatikanaji wa umeme litakuwa sasa limekwisha, kwa sababu hii gridi ya taifa, na wakati huo tunaamini bwawa la Mwalimu Nyerere ule umeme mkubwa utakuwa umeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo upatikanaji wa umeme katika nchi utakuwa kwa kiasi kikubwa, na tutaacha kutegemea nchi za jirani. Itakuwa sasa zamu ya Tanzania kuuza umeme nje.